Majina naitwa Hassan Hussein maarufu kama Sultan. Mimi ni one of the technical members wa St. Joseph Youth FC for the season 2025-2026. Leo hii tulikuwa tuna unveil our new signings for the second leg which is set to start or to begin this coming Sunday. Tutakuwa na home match against Langas FC from Eldoret. We had weaknesses areas kama defense, midfield and attacking, of which amongst our 10 new signings tumemanage ku secure hizo position zote. Yes. In our technical team we work as a team and we share responsibilities. Normally tuna attend hizi local leagues za mtaani whereby we scout the talents na wale wenye wako wamemature enough kuja kucheza ligi ya juu kama Division 1, hii ligi yenye tuko, of which we did that during over the holiday, December holiday, kukiwa na tournament tulifanya hiyo scout. Hatuwezi sema squad ni kubwa ama imeongezeka kwa sababu at the end of the day we are signing 10 na also we have also laid off another 10, so ni squad tume maintain tu vile ilikuwa. And also at St. Joseph tuko makoch wengi, each department iko na coach wake, so we are able to manage, yeah.
Kuna baadhi ya wachezaji pia mlisign the beginning of the season, saa hii hawaonekani, watu wanauliza maswali, the likes of Kolo, Raul. Ni offers zimebisha ama it's over between you and the players?
Kolo and Raul walitujoin in the beginning of the season. Kolo is still there with us. Hajacheza tu game mbili kwa sababu he caught an injury. Hata alipata injury tu hapa tukicheza friendly match na team ilikuwa inatoka Baringo, mkocha inaitwa Inapsos. Alikuwa kaa nje for 2 weeks ama 3 weeks, which I believe as from tomorrow Kolo is supposed to resume back to training. And for Raul, Raul has been missing for some time in our trainings and we have tried to reach him na hatujapata mtu yote kama ametuuliza for his offers, hatujapata mtu yote mwenye anaulizia services zake, but in case if there is any team wenye wako interested na yeye, if they come through, we have no problem. Sisi tulisema hapa St Joseph sisi ni platform, we offer platform for our players, na mchezaji akipata offer tunamrelease aende. Simuona juzi tumeachilia Boni ameenda Homeboys na hatukukuwa na conditions mingi.